Leo ndo tuko kwenye tamati ya kambi yetu ya kutoa viungo bandia ambayo tulikuwa inafanyika kwa ushirikiano kati ya MOI na taasisi ya BMVSS kutoka kule India, ambayo mipango ilifanyika chini ya ubalozi wa India hapa nchini. Kambi hii ilianza tarehe 5 mwezi wa 6 na imekamilika mwezi wa 7. Wagonjwa kwa ujumla 551 wameweza kupewa viungo bandia. Sasa asilimia kubwa ikiwa ni miguu bandia, 520 walikuwa wamepoteza kiungo kimoja. Kwa hiyo kati ya hao 518 ni miguu ya upande mmoja na miwili mikono ya upande mmoja. Alafu 31 ni miguu yote, walikuwa wamepoteza miguu yote, kwa hiyo wamepatiwa miguu yote. Kwa hiyo kwa ujumla ni wagonjwa 551 ambao wameweza kufaidika na kambi hii. Na kambi hii ilikuwa ni bure pasipo malipo kabisa. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana umetolewa kwa wagonjwa hao wenzetu ambao walikuwa wanahitaji, kwa sababu sasa hivi wanaweza wakatembea, au kama ambao wamepata mikono wanaweza wakatumia mikono yao kufanya shughuli zao za kujiongezea kipato na kukuza uchumi wa taifa. Napenda niushukuru balozi wa India kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio amefanikisha hii. Nishukuru Wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee Watoto chini ya Mheshimiwa Waziri, kwani ndiye alikuja kutufungulia rasmi kambi hii mnamo tarehe 10, na walikuwa supportive kwenye kufacilitate kuhakikisha wataalamu wanakuja. Na vile vile tumeongea na hawa wataalamu wa hii taasisi. Mwanzilishi wa taasisi alikuja kunitembelea, Dr. Mehta alikuja kunitembelea ofisini. Kwa hiyo tumekubaliana tutaingia kwenye ushirikiano ili zoezi hili liwe endelevu. Kwa hiyo tutasaini mkataba wa ushirikiano ambao sasa isiwe nasubiri kambi sasa. Hii itakuwa sasa ni kila siku wafanyakazi wao watakuwa wanakuja wanakaa na sisi, wanafanya kazi za sisi, wataalamu wetu watakuwa wanaenda kujifunza kule kwao. Alafu vile vile watawezesha upatikanaji wa mashine na malighafi zinazotumika kutengenezea viungo ambazo zina ubora wa hali ya juu na bei ambayo ni nafuu.